Kuna wasihi katika Yesu Kristo, kanisa linalostawi, kanisa linalosonga mbele, kanisa linalodumu, kanisa linalokwenda mbele zaidi ni lile kanisa linalodumu katika toba, katika kurudi kwa Bwana. Na toba sio ya kwako tu. Ukisoma katika manabii unasikia nabii ama mtumishi hakutubu kwa ajili yake mwenyewe. Wafuatilie watumishi kama kina Nehemia au kina Ezra na watumishi wengine, walikuwa wakitubu, wanafika mpaka madhabahuni kwa Bwana. Hawatubu kwa ajili ya dhambi zao wenyewe, wanatubu kwa ajili ya watu wengine, sio watu wa nyakati zao, lakini wanatubu hata kwa ajili ya dhambi za babu zao na babu zao na babu zao. Wanasema, E Mungu rehemu, e Mungu rehemu, e Mungu tusamehe, e Mungu tusamehe, wazazi wetu walitenda dhambi, e Mungu samehe. Kwa hiyo hata wewe unapoambiwa urudi na kutubu dhambi, haina maana kwamba utatubu kwa ajili ya dhambi zako. Iko nafasi ya kutubu hata kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Na amene mchungaji, mnafanya katika ibada zile za Morning Glory, ni lazima tuendelee kutubu.